Haleluya! Kwa nini usimgeukie jirani yako? Unajua siku hizi tuna ile changamoto ya macho, kwa hiyo ningewaambia tushikane mikono, lakini mgeukie, umtabasamie, umwambie Bwana anakupenda na mimi pia. Basi wale ambao wanaweza kashikana, mtashikana, itakuwa ni vyema pia. Lakini tunamshukuru sana Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Kwa kweli amekuwa mwaminifu katika siku zetu 10 za maombi. Na nipende kwanza kwa kushukuru kwaya kwa wimbo mzuri, Bwana Mungu na awabariki. Unajua wiki iliyopita niliposikia kwaya nikasema kiukweli tutabarikiwa katika siku zetu 10 za maombi. Lakini sasa siku zilizofuata nikakutana tu na mwalimu na watu wachache. Sasa hii kwaya ilienda wapi? Nadhani somo la jana linawahusu, muwe wa kianalojia zaidi ya kidijitali. Kwa kuwa mkiwa kamili, sauti zinazotoka ni za kimbingu. Kwa hiyo lakini tulibarikiwa na wale waliowawakilisha, lakini mjitahidi hata siku zijazo, siku 10 za maombi zijazo, muwe wa kianalojia zaidi. Mje kuwakilisha kanisa, kwa kuwa tunajua sifa zenu, mnaimba vizuri, Mungu amewapatia vipawa, na kwa kweli tunabarikiwa kila mara mnapoimba. Mungu aendelee kuwaongoza. Lakini pia nashukuru kikundi cha Kiwawa, kwaya ya Kiwawa, kanisa la Kiwawa, na kiongozi moja ya kiongozi ambaye amekuwa akija kila siku kutoka kule juu ili tuwasikilize masomo, na wengi ambao tumekuwa tukishiriki pamoja katika siku hizi 10. Kiukweli kama mchungaji alivyosema, nimebarikiwa sana. Mungu awabariki. Kuna siku ambazo nakumbuka ilikuwa nadhani ni ile Jumapili, hata tulikuwa na mchungaji Mwamkonda tukasema, yani hata pasta mwenyewe, Pasta Otieno alisema kwamba hakujua kwamba watu watakuwa wengi kiasi hicho. Wengi wanafunzi wetu wa TUCASA, washiriki, mlikuja kwa wingi hata wakati ambapo kuna mvua. Muda mwingine tunadhani ya kuwa watu watashindwa kufika, lakini mlijitahidi. Wengine ambao mlikuwa mnatoka kazini mmechelewa, mlijitahidi kuwahi hata kile kipindi cha maombi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Nipende tu kusema asante kwa kuwa najua wengi haturudi mchana, kwa ni bora niiseme sasa hivi. Kushukuru sana ofisi ya mchungaji ambaye ingawaje hawakusema, pia ni baba yangu mzazi ninayempenda sana. Amina. Mimi ndo mtoto wa mwisho na ni kupitia yeye ambapo nimetambulishwa uchungaji ulivyo. Kwa hiyo nashukuru sana katika ofisi yake na wazee wa kanisa. Nilikuwa ni mzee Keyu aliyenipigia simu ile siku kunikaribisha ili niweze kufika hapa. Lakini pia viongozi wote kwa kweli tumebarikiwa. Namshukuru sana mzee Kuga alipokuwa anakazia namna ambavyo wamama, idara ya wanawake imetubariki katika siku hizi 10. Wangapi walibarikiwa? Haleluya! Kwa nini tusiwape amina kubwa? Kwa kweli wamejitoa sana ili kuweza kutulisha umati mkubwa ambao tumekuwa tunakuja. Najua kama wasingekuwa na ile program huenda hata mahudhurio yangepungua. Unajua chakula kilikuwa kizuri. Unajua hata muda Yesu alijua ya kuwa watu wamekuja kutafuta chakula, lakini wakapata neno la Mungu pia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa baraka kwetu. Namshukuru David pia kwa kusimama kama mwenyekiti wangu karibu nadhani kwa zaidi ya nusu za siku amekuwa pamoja nami kila siku kwa muda. Mwenyekiti wa TUCASA akiwa hapa ananisaidia kama mwenyekiti na pamoja na wazee wengine. Lakini namshukuru pia mpiga kinanda, Mungu akubariki. Amekuwa akitupigia mziki mzuri tunapoomba na imekuwa mbaraka wa pekee. Unajua leo ni siku ya sherehe, kwa hiyo ni namna pia ya kushukuru. Najua mzee wa kanisa alimtambulisha, lakini namshukuru sana mke wangu. Haleluya. Kila siku amekuwa akitoka ofisini mapema ili aweze kuja pamoja na mimi Na kurudi pamoja na mimi. Amenitia joto, amenitia moyo sana na amekuwa akinisaidia pia kurekodi. Mungu ambariki sana. Na nashukuru hatimaye washiriki wetu. Nimekuwa nikiona nyuso, kuna nyuso ambazo zimekuwa zikikaa maeneo mbalimbali, nikiona pale namuona Mama Mwamkonda, nikiangalia kule nyuma namuonaga Wawino, yani nikimwangalia kule namuonaga Dani Selofehad anakaga upande ule wakati siku 10 za maombi. Yani kulikuwa kuna watu, kulikuwa na rafiki yangu mwingine nadhani Maria alikuwa anakaa kiti cha tatu hapa. Yani nakumbuka picha na hii picha haitaondoka. Hawa washiriki ambao wamekuja, Mamonge akikaa kile kiti cha kwanza au upande huu, yani mmenibariki, Mungu awabariki sana. Siku ya leo ni siku ya kuhitimisha siku zetu 10 za maombi, na kama ambavyo najua mahubiri yanaweza kawa marefu, lakini nitajitahidi iwezekanavyo, kwa sababu naangalia hapo muda tayari imepita dakika 22 baada ya saa 6, na inakuwaga baada ya saa 7 watu wanaanza kutune out kwamba jamani, mhubiri wa leo. Kwa hiyo nitajaribu iwezekanavyo tusiende kwa muda mrefu, lakini katika siku zetu 10 tumekuwa tukiangalia kuhusu vipaumbele vya imani. Siku ya kwanza tuliona kuhusu wingi si hoja. Siku ya pili tukaangalia kuhusu hatari kwa kukosa nafasi kwa Mungu. Tuliangalia kisa cha Mariam na dada yake Martha na namna ambavyo Mariam alikuwa miguuni pake Yesu, lakini Martha alikuwa anakosa nafasi kwa Mungu kwa kujishughulisha kwa mambo mengi. Lakini niliongelea kile kisa cha yule tajiri ambaye alikuwa anajaribu kukusanya mali na fedha na ule ununuzi kichaa, na akaweka tegemeo lake kwa mali, lakini mali hatuwezi kuitegemea. Siku ya tatu tuliongelea kuhusu baraka ya kusubiri, ya kwamba tunapokuwa katika maombi tunapaswa tusikate tamaa, kwa sababu hata kama miaka mingi ikipita, Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakae miaka 70 wakisubiria kwa furaha, ndipo atakapowatoa utumwani. Siku ya nne tuliangalia kuhusu uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Tulikuwa hapa pamoja kama kanisa, tukaangalia namna ambavyo maombi na kufunga ni namna ya kuchagua maisha yaliyo sahihi. Tuliongelea kuhusu asiri saba au sababu saba ya sisi kufunga. Siku ya tano ambayo ilikuwa ni Jumapili, tuliangalia kuhusu kujali mambo muhimu katika maombi yetu, nikaifupisha kama maombi kama mahusiano, kwamba tunaenda kumwomba Bwana sio kwa kuwa hajui, lakini kwa kuwa yeye ni Mungu wetu, Baba yetu anayetupenda. Kwa hiyo yeye anajua mahitaji yetu kabla hata hatujamuomba. Siku ya sita tuliangalia kuhusu ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Kisa cha yule mwanamke mjane ambaye alionyesha ujasiri, alionyesha shauku kali, alikuwa ni mvumilivu, japokuwa alikuwa na huyu kadhi mdhalimu, yeye alikuwa anamrudia na kumrudia. Na Yesu akasema kama kadhi mdhalimu alimsikiliza, sio kwa wema wake, lakini kwa kuwa huyu mwanamke alikuwa jasiri, alikuwa mvumilivu. Je, Baba yetu aliye mbinguni, yeye ni mwaminifu, atasikia maombi yetu tunapomwendea kwa ujasiri, kwa uvumilivu, tukiwa na shauku kali. Siku ya saba tuliangalia kuhusu thamani ya kuwa mwema. Tuliangalia kisa cha wale watumwa wawili, mtumwa mmoja aliyesamehewa deni ambalo haliwezi kulipika, lilikuwa haliwezi kulipika, lakini deni ambalo lilikuwa linaweza kulipika, yeye akakataa kulisamehe. Namna ambavyo Mungu wetu tunavyomlilia, maombi yetu tunayomlilia, tunapaswa kuwa tunatendea wengine hata zaidi ya hapo, kwa kuwa Bwana amekuwa mwema sana katika maisha yetu. Siku ya nane tuliangalia kuhusu kuwa na shukrani, kuhusu yule mtu aliyekuwa na ukoma na wale 10 walioponywa, lakini ilikuwa ni mmoja aliyerudi kushukuru, na ni huyo mmoja aliyekubali ufalme wa Mungu na kukubali wokovu wake kwa sababu ya shukrani alizokuwa nazo.
Juzi tuliangalia kuhusu mbaraka wa Sabato, namna Sabato inavyoenda kinyume na utaratibu na tamaduni zetu, namna ambavyo Sabato inatuambia tupumzike, tumwamini Mungu, tumtegemee yeye. Yeye ndo mwaminifu, yeye ndo Mungu wetu ambaye tunataka kuwa na mahusiano pamoja naye. Jana siku yetu ya mwisho, siku ya 10, tuliangalia kuhusu kuwa wa kianalojia zaidi. Kuwa wa kianalojia zaidi. Usibaki kwenye mambo ya mitandao, usidhani ya kuwa ni muhimu zaidi wewe kushiriki maombi yetu kwa njia ya mtandao, kutoa sadaka yako. Yaani Mungu anataka ufanyie kazi imani yako kwa matendo yako, kwa sababu ni kwa matendo yako, ni kwa kuja kwenye ibada kama ambavyo umekuja siku ya leo, ni kwa kushiriki maombi, ni kwa kutembea kuja mbele, ni kwa kuandika, ni kwa kuongea na jirani, ni kwa kufanya matendo yako, ndio hapo ambapo imani yako inakuwa. Na hizi siku 10, najua japokuwa siku ya jana imesema kwamba tuwe wa kianalojia zaidi, zipo katika mtandao. Ukienda ukurasa wa YouTube ukaandika Mchungaji Mtandaoni, utakuta masomo yote 10 yako pale. Kama ulimisi somo lolote na ungependa kulisikia, unaweza ukaingia katika mtandao wako na kufuatilia. Na hata hubiri la leo litakuwa katika huo huo mtandao wa Mchungaji Mtandaoni. Lakini tuwe wa kianalojia zaidi. Tusitegemee mambo ya mtandaoni, bali tushiriki, kwa sababu ni katika kushiriki pamoja ambapo tunaweza kukua kiroho kikamilifu. Tunahitaji ule mguso, tunahitaji ile tabasamu kama ambavyo tumetabasamiana na mtu kukuambia kwamba Mungu anakupenda na mimi pia, japokuwa labda ulikuwa humfahamu, lakini inakupa tabasamu siku ya leo. Basi leo siku ya mwisho, tumemaliza siku zetu 10 za maombi, tunakuja kumsherekea Bwana. Swali langu ambalo linakuja ni kwamba je, baada ya siku hizi 10 za maombi, maombi yatakuwa ni tabia yako? Yatakuwa ni maisha yako? Je, tutasubiria tena mpaka kipindi kingine cha juma la maombi? Tutasubiria tena mpaka tutakapopata changamoto? Tutasubiria tena mpaka mwaka mwingine wa siku 10 za maombi? Au hivi vipaumbele vitakuwa sehemu ya maisha yako? Vitakuwa sehemu ya kile unachokifanya usiku na mchana? Somo la leo nasema kuwa na tabia ya maombi. Kuwa na tabia ya maombi. Naomba niende katika somo letu, basi tuweze kufunga macho na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, jina lako na lihimidiwe. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika siku hizi 10 za maombi na ibada ya leo, baraka za Sabato. E Baba, tunakushukuru kwa yote ambayo tumesikia na kujifunza, maamuzi ambayo tumefanya, maombi ambayo tumeomba. Na Baba, tunakualika uwe pamoja nasi kwa mara nyingine tena. Tunakualika unene pamoja nasi kwa mara nyingine tena. Tunakualika Baba, ubadilishe mioyo yetu, utoe ule wito kwa mara nyingine tena, ili tuweze kukubali, tuweze kukukiri, tuweze kuamua kufanya maombi yawe sehemu ya tabia zetu. Jina lako na lihimidiwe. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kusikia, asante kwa kutenda, kwa kuwa tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Kuwa na tabia ya maombi. Kabla sijaendelea mbele, kama mnavyojua au hamjui, mimi ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo nawezaje kutokumtambua mama yangu? Nimemtambua baba, lakini sijamtambua mama yangu. Mama yangu yuko kule nyuma, namjuaga anapokaa. Mama, naomba upunge mkono. Haleluya! Kwa kweli asante mama. Yeye hata kabla ya mzee, niwaambie siri, hata kabla ya mzee mama ndo amekuwa akipenda mahubiri yangu, lakini amerithisha vikoba kwa mke wangu sasa hivi, lakini bado mama amekuwa akisapoti sana, anataka kusikia mahubiri yangu popote napoenda kuhubiri.
Kwa hiyo ninashukuru sana, nashukuru sana mama kwa namna ambavyo umenisupport katika siku hizi 10. Basi twende katika somo letu. Somo letu ni kisa ambacho tunakifahamu, lakini nilipenda tukitazame kwa mtazamo mwingine siku ya leo. Kisa cha Danieli sura ile ya 6. Danieli sura ile ya 6. Danieli sura ya 6 ni kisa ambacho kinatutambulishia Danieli akiwa mzee wa umri wa miaka 85. Ameshazeeka, ameshakuwepo katika wafalme kadhaa. Utawala umepita ule utawala wa Babeli, amekuwa mzee. Utawala wa Wakaldayo ulianguka mwaka mnamo wa 538 na ukaenda kwa utawala wa Waamedi na Wajemi chini ya mfalme aitwaye Cyrus mkuu. Na ufalme wa Waamedi na Wajemi ulikuwa ni mkubwa ukitoka Misri mpaka kuelekea India, na huu ndio ulikuwa ni mfalme mkubwa ambaye haujawahi kutokea katika muda ule. Na Danieli akiwa ni mzee, Danieli akiwa ni mtu ambaye tayari ameshaanza kuchoka, lakini tunaona namna ambavyo maombi yalikuwa sehemu ya tabia yake. Ukiangalia katika Danieli sura ile ya 6, Danieli sura ile ya 6 tunaangalia namna ambavyo changamoto zilikutana au zilimkabili Danieli, lakini yeye alikuwa ni mwaminifu. Jambo la kwanza ambalo linatutambulisha katika sura ya 6 ni kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmojawapo, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Danieli katika kipindi hichi chote anadumisha utambulisho wake. Ukiangalia ile sura ya kwanza, Danieli alipofika Babeli alibadilishwa jina lake na kuitwa Belteshaza. Belteshaza ilikuwa inamaanisha Baali mlinde mfalme. Ilikuwa ni jina ambalo linatoa sifa kwa miungu ya Kibabeli. Lakini Danieli katika sura zote za Danieli hatambulishwi kama Belteshaza, anatambulishwa kama Danieli, ambayo inamaanisha Mungu ndiye mwamuzi wangu, Mungu ndiye hakimu wangu. Na inaonyesha namna ambavyo Danieli kupitia muda huu wote, japokuwa jina lake lilikuwa linabeba utambulisho wa Mungu ambaye wamechukuliwa mateka, yeye bado alishikilia huyu Mungu kama utambulisho wake. Swali langu ambalo naanza nalo wakati naendelea na somo langu siku ya leo ni kwamba je, unadumisha utambulisho wako katika kipindi chote? Unabaki thabiti hata pale ambapo mazingira yako yanabadilika, au wewe ni kama kinyonga ambaye unafuata upepo? Danieli alidumisha jina lake na utambulisho wake kwa kuwa alimjua Mungu anayemtumikia. Dumisha utambulisho wako wewe kama Mkristo. Dumisha utambulisho wako wewe kama Mwadventista Msabato. Usionee aibu kubeba jina la Kristo mbele za watu wengine. Haijalishi wewe unabadilishaje mazingira yako, wewe dumisha utambulisho wako. Lakini tunamuona Danieli anatambulishwa kwetu kama kiongozi. Alikuwa ni mmoja ya wakubwa watatu walioongoza maliwali 120 katika ufalme wa Waamedi ambao ulikuwa umegawanywa katika majimbo 120 au zaidi. Na Danieli inasemekana yeye ndo alikuwa ndo mgeni kati ya wale wawili wakuu juu ya hawa 120, juu ya wale wakubwa maliwali 120. Walikuwa watatu ambao walikuwa juu ya wale maliwali 120, na yeye pekee ndo alikuwa mgeni. Wale wawili wengine walikuwa inasemekana walikuwa ni Waamedi. Lakini tofauti ya Danieli ilikuwa ni nini? Tunaiangalia katika fungu lile la tatu. Ukiangalia fungu la tatu nasema, basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Danieli alipata sifa kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi maishani mwake, alikuwa anamuongoza. Utambulisho wake ulikuwa tu sio wa jina, bali ulionekana katika maisha aliyokuwa anaishi, Roho akiwa anamuongoza. Na ukiangalia hapa inaonyesha namna ambavyo Danieli alikuwa ni kiongozi aliye bora. Na swali ambalo najiuliza ya kwamba je, popote unapowekwa wewe unakuwa mwaminifu? Kwa sababu Danieli alikuwa kiongozi katika utawala wa Wakaldayo, lakini utawala mpya unakuja, unaona ya kuwa hatuwezi kumwacha Danieli asiwe kiongozi kwa sababu ya kazi njema anayoifanya, kwa sababu ya roho aliye ndani yake. Sijui kama sisi pia tunapata hizi sifa kwa watu wa mataifa, watu ambao hawamjui Mungu. Je, unaonyesha uaminifu wako na uchapakazi wako mpaka hata kama uongozi utabadilika hautakuacha, kwa sababu ya roho anayekuongoza, kazi unayoitenda. Ukiangalia hapa Danieli katika umri wake wa uzee, bado mtawala, mfalme huyu mkubwa, mpagani, anaona ni muhimu kumweka Danieli juu ya ufalme wake wote. Danieli akiwa mzee, akiwa ametoka utawala mwingine. Hii haikuwafurahisha wale viongozi wenzake ambao walikuwa ni Waamedi. Huyu mgeni anatutawalaje? Ndio maana tunapaswa kujua ya kuwa tunapotembea na Bwana katika safari yetu ya maisha, hata baada ya hizi siku 10 za maombi, watu wanaokuzunguka hawatafurahi pamoja na sisi. Usishangazwe kuwa uaminifu wako utafanya wengine wapange njama, wakunenee mabaya, wakunyime fursa, watake anguko lako, watamani mabaya ya kutokee. Shetani hafurahishwi pale ambapo utambulisho wetu, uaminifu wetu unamshuhudia yule ambaye ni mwezeshaji wetu. Tusiogope na tusione ni jambo la ajabu pale tunapoona mabaya yanatuzunguka, pale tunapoendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Usidhani ya kuwa ni baraka kutoka kwa Bwana inamaanisha kwamba utakuwa na amani na watu wengine. Watu wengine hawatafurahishwa na namna ambavyo uaminifu wako kwa Mungu, unavyoshikilia utambulisho wako, unakupatia mafanikio. Na hapa inanionyesha namna ambavyo Danieli alikuwa anafanya kazi bora mpaka inafika hatua ya kwamba yeye anapandishwa, anataka kupandishwa hichi cheo. Tukiangalia maisha ya Danieli, ni kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Alidumisha maisha ya uaminifu na mahusiano kwa Mungu wake. Ndio maana tunaona katika lile fungu la 4 namna anavyotambulishwa kwamba yeye alikuwa ni mwaminifu. Wale mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ukiangalia inatutambulisha ya kwamba walikosa cha kumshtaki kwa sababu alikuwa mwaminifu. Fungu linalofuata linasema ya kuwa walisema hivi ya kwamba ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Utambulisho wa Danieli Ulijulikana na watu wanaomzunguka, ya kwamba yeye alikuwa tu sio mtu wa kusema, sio mtu tu wa kidijitali, lakini alikuwa pia mtu wa analojia. Alionyesha matendo yake dhahiri na watu walitambua ya kuwa yeye ni mtoto wa nani, walitambua ya kuwa yeye anamwabudu Mungu. Niwaulize, unapofanya kazi watu wanatambua utambulisho wako, wanatambua uaminifu wako kwa Mungu, wanatambua ya kuwa hawawezi kukugusa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Je, unaposoma watu wanajua namna ulivyo mwaminifu kwa Mungu, au wanakujua tu wewe ni mtu unayeonekana Jumamosi, unayeonekana katika ibada, lakini kule nje wewe uko tofauti? Hata unakuta muda mwingine mashule yanasema mbona wasabato wengine wanafanya hivi? Yaani wakiwa wanajaribu kuongea na wazazi wanasema lakini mbona wenzako wanafanya hivi? Hatutambui ya kuwa kwa namna tunavyojiweka ulimwenguni tunaaibisha utambulisho wetu. Lakini ukiangalia uaminifu wake huu, ilikuwa ni kwa sababu pia alikuwa ana tabia ya maombi. Ndio maana ukiangalia kile ambacho mawaziri na wale manaibu na maamiri, madiwani na wale maliwali walifanya ushauri, wakaona namna pekee ya kumfikia Danieli ni kumuathiri maisha yake ya maombi. Wao kumwendea mfalme, na kumwambia mtu yeyote atakayeomba. Nasoma katika fungu lile la saba, marafiki zangu, fungu lile la saba pale mwishoni nasema mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Ombi lao kwa mfalme lilikuwa linahusu maombi. Maombi kwa siku ngapi? 30. Wao walijua tabia ya Danieli kwamba Danieli hawezi kukaa hata siku moja bila maombi. Haleluya! Walijua ya kuwa siku 30 ni nyingi sana sisi kumkamata, kwa sababu walijua Danieli tabia yake ilikuwa ni tabia ya maombi. Waliona namna gani tutakavyomkamata Danieli, namna gani itakuwa rahisi kumtega Danieli. Wakajua ya kuwa namna rahisi kuliko yote ni maisha yake ya maombi. Je, namna pekee ambavyo watu wanaweza kutambua Ukristo wako, namna unavyoonyesha maisha yako ya kianalojia ni katika maombi yako. Je, maombi ni sehemu ya maisha yetu au maombi hata Mungu hajasikia kutoka kwetu kwa siku 30? Kwamba wewe hii amri ingewekwa huenda na wewe ungeponyoka, kwa sababu wewe kwa hizo siku 30 mbona ni nyingi sana. Maombi ya Danieli yalikuwa ya uaminifu kwa Mungu wake kupitia maombi, aliyekuwa na tabia hii ya maombi. Ndio maana unaangalia katika fungu la 10, fungu la 10 walipoweka sheria hii, kwa sababu najua wengi wetu huenda tunajua hichi kisa, nilitaka tu kutukumbusha mambo machache. Fungu la 10 inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake alikuwa amefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Haleluya! Unajua, katika lugha ya asili ya Kiebrania, mwandishi anapoweka vitenzi vikiwa vinafuatana, inaashiria ya kwamba mtu huyu anafanya hili jambo bila hata kufikiria. Yaani ilikuwa ni kama inafanyika kwa haraka sana. Tunaiona sehemu zingine kama mfano Hawa alivyochukua lile tunda, tunaona pale yule kijana wa Shekem alivyomnajisi binti Dina, namna ambavyo ilikuwa tu ni vitenzi vinavyofuatana. Lakini kwa Danieli tabia yake kwa Mungu ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni kama automatic. Yaani anajua ile sheria imewekwa, lakini yeye anaingia nyumbani, anaenda kwenye chumba chake, madirisha yakiwa yamefunguliwa yakiwa yanaelekea Yerusalemu, kama ambavyo ilikuwa kawaida ya wale walio uhamishoni Kuelekeza maombi yao Yerusalemu wakimlilia Mungu, na ilikuwa ni kawaida yake, akaingia katika maombi, akashukuru, akasali kwa Bwana. Ukiangalia Danieli, hata kujua bado hii amri imewekwa, bado yeye alikuwa anatoa shukrani kwa Mungu, kama nilivyowaambia kuhusu maombi kama mahusiano, ya kwamba alikuwa anajua Mungu wake anajua hili tatizo. Haleluya! Mungu wake anajua kinachoendelea. Yeye hakuna kitu kitakachomuondoa tabia yake na uaminifu wake kwa Mungu wake. Sio kazi, sio cheo, sio umri. Yeye ataendelea kama ambavyo ilikuwa ni kawaida yake. O wapendwa, je, maombi ni jambo la kawaida katika maisha yako, katika maisha yako binafsi, maisha yako kama familia, ukiwa kazini, ukiwa kwenye shughuli, ukiwa kwenye lecture, ukiwa kwenye mtihani, ukiwa unatembea, unaendesha, ukiwa katika burudani, katika shughuli zako, watu wanakujua ya kuwa wewe ni mtu wa maombi. Je, maombi yetu yana shukrani kwa Mungu hata kama bado hatuelewi kinachoendelea, hata kama bado tunaona ya kuwa mambo bado ni giza katika maisha yetu? Je, bado tunamshukuru Mungu? Bado tuna yale mahusiano naye? Hata kabla hatujakutana na changamoto yoyote, maisha yetu yanapaswa kuwa maisha ya maombi. Tabia unayoijenga kabla ya changamoto zako ndiyo itakayokupitisha salama katika kile utakachokabiliana nacho. Je, unaendelea na uaminifu wako kwa Mungu japo kuna njama inayopangwa mbele yako? Ukimwangalia Danieli, Danieli aliendelea na uaminifu wake kwa Mungu. Na niseme tu kidogo, ingawaje sio hubiri la leo, uwe mwangalifu na watu ambao wanataka kukuza kiburi chako. Ukiangalia namna ambavyo wale viongozi wa utawala wa Wamedi walihakikisha hiki kitu kilipitisha, walienda kwa mfalme. Unajua mfalme alikuwa anamjua Danieli vizuri, lakini wakamwambia ya kwamba mtu yoyote aombe dua kwako tu, e mfalme. Yaani wewe ni mtu mkubwa, unastahili kupokea dua. Hakujua ya kuwa hawa watu walikuwa wana kitu nyuma. Uwe mwangalifu na watu ambao wanataka kukuza kiburi chako. Mtu anataka kuonyesha ubora wako, uongozi wako, uzuri wako, fedha zako, ushawishi wako. Akikwambia fanya hiki, watu kidogo waone, jamani, uonyeshe kidogo na wewe pia, na wewe una nguvu eh? Uwe mwangalifu sana. Lakini Danieli maisha yake yaliongozwa na sheria ya Mungu na sio sheria ya binadamu. Haleluya. Tunaona ya kuwa maisha ya Danieli, ibada yake, mwenendo wake uliongozwa na sheria nyingine na sio ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa. Alijua kuhusu hii sheria, lakini bado alifanya kama ilivyo kawaida yake, kama ambavyo amefanya kwa kawaida. Na unajua Danieli sio kwamba alikuwa anataka kuonyesha mgomo kwa mfalme, hapana, lakini aliona ya kuwa maisha yake katika maombi ni muhimu zaidi ya kile ambacho hawa watu walikuwa wanakitaka. Aliomba mara tatu. Aliomba ule muda wa asubuhi wa kafara ya asubuhi na ile kafara ya jioni, lakini muda mwingine, na alienda kinyume na vile ambavyo walitegemea atafanya. Swali ambalo najiuliza, je, tunaenda kinyume na mitindo ya dunia, vipaumbele vya dunia, mwenendo wa kidunia? Kitu kikitaka kuingilia kati ya mahusiano yako wewe na Mungu, je, unaendelea kuwa mwaminifu na kusimama imara? Tunaomba ili kuonyesha utakatifu wetu au tunaomba kwa sababu sisi ni watakatifu? Maombi ni jambo ambalo sio tu la kufanya katika siku hizi 10, lakini jambo ambalo linapaswa kuonekana katika maisha yetu. Haleluya. Familia yako iseme umebadilika kwa sababu ya maombi.
Ndugu zako waseme u tofauti kwa sababu ya maombi. Marafiki zako waone ya kuwa wewe ni mtu wa maombi katika mwaka huu wa 2024, kwa sababu maombi yamekuwa sehemu ya tabia yako. Unajua, maombi Danieli alikuwa naomba yalikuwa ni kuhusu mahusiano na Mungu, sio kwamba alikuwa anaogopa kilichokuwa mbele yake. Na ndio tunaona kinachofuata ya kwamba ushindi wa Danieli ulitokana na yeye kuwa na maombi, sio Mungu kumuokoa katika tundu la simba. Inabidi mtambue hilo, kwa sababu kuna muda mwingine tunavyofikiri ya kuwa majibu ya maombi ya Danieli yalikuwa kuokolewa katika tundu la simba. Hapana. Majibu ya maombi ya Danieli ni kuwa na mahusiano na Mungu hata akiwa ndani ya tundu la simba. Majibu ya Mungu katika maisha yetu ni kuwa na uwepo wake hata katika shida na changamoto tutakazokabiliana nazo katika mwaka 2024. Shida na changamoto za kanisa letu, tunapoona kwamba mbona mambo hayaendi mbele, mbona bado bajeti ya Sabato ya wageni bado haijakamilika, mbona bado hatujamaliza ujenzi wa kanisa letu, mbona bado hatujawa na kwaya imara. Lakini najua tayari mmeshakuwa imara, lakini hata pale ambapo tunaona changamoto ni tunapokuwa na Bwana, majibu yameshapatikana. Hata kabla hatujaona kwaya ya watu 100 au hatujaona kanisa hili limewekewa tiles au kile ambacho mnaenda kukiweka, hata kabla hatujaona mazuri yaliyo mbele, majibu yameshapatikana kwa kuwa tuna mahusiano na Mungu wetu. Yeye anajua mahitaji yetu. Yeye ndo Mungu wetu aliye mwaminifu, anatupatia amani. Hebu angalia na mimi napoendelea na somo la leo. Ukiangalia pale ambapo walimkamata Danieli wakampeleka katika ile tundu la simba kwa sababu alikiuka amri ya mfalme. Ukiangalia katika fungu lile la 18, tundu la simba, niwaelezee kidogo kabla sijaendelea mbele, lilikuwa ni kama kisima. Yaani ilikuwa unaingizwa kwa juu afu unaingia ni kama kisima ambayo kinafunguliwa na jiwe kwa juu, unaingia ndani. Na wale wanyama wale wapori ambao wafalme walikuwa wanataka kuwawinda, walikuwa wanawaweka humo ndani. Na Danieli akawekwa humo ndani pia. Lakini tunaona ya kuwa bado akiwa humo ndani, hata alipokamatwa, hatuoni kama Danieli alilalamika. Hatumuoni kama yeye alilia. Hatumuoni kwamba yeye alipinga na singiziwa. Hatumuoni kwamba yeye anasema Mungu wangu mbona umeniacha? Hivi vitu havitambulishwi katika kisa chetu, kwa sababu Mungu alikuwa tayari amejibu maombi yake. Yeye alikuwa tayari yupo katika mahusiano na Mungu wake. Tunaona Danieli hakupigana kiasi chochote kwa sababu alikuwa ana amani moyoni mwake. Bwana anaahidi kuwa pamoja nasi hata katika changamoto zetu. Haijalishi kwamba atatutoa au hatatutoa. Tunachojua ya kwamba yeye ni mwema, yeye ni mkarimu, yeye atakabiliana na hizi changamoto pamoja nasi. Ndio maana tunaangalia katika fungu la 22 inatuambia hivi ya kwamba Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru samani, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele zako e mfalme sikukosa neno. Ukiangalia, unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, unapodumisha mahusiano yako na Mungu, unapata amani kutoka kwake ambayo haiwezi kupimika. Maisha yako ya maombi yatakusaidia kuwa na amani moyoni, japo unapitia hiyo changamoto, na kujua ya kuwa chochote ambacho kitatokea Mungu ametenda. Ukiangalia hata maisha ya maombi ya Danieli katika lile fungu lile la Nilikuwa nataka kutafuta fungu lile la 17. Kuna sehemu ambapo nilitaka kusoma lakini sijapaona. Unajua maisha ya Danieli yalimshawishi hata huyu mfalme mpagani. Kuna fungu ambalo liko hapa ambalo linasema Dario na yeye alienda kuomba na kumwombea Danieli. Akifunga na kumwombea Danieli kwamba je, Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu ameweza kukuponya? Maisha ya Danieli ya maombi yaliweza kumshawishi mfalme mpagani awe pia mtu wa maombi. Je, maisha yako yanashawishi wengine wawe pia na tabia ya kuomba? Yale ambayo utaamua ya kwamba hii ndo tabia yangu katika mwaka wa 2024 yataonyesha wengine na kufanya wengine pia waweze kuwa watu wa maombi. Unajua jibu ambalo linaniambia maombi yanatusaidia kutambua ya kwamba Mungu yu hai. Maombi ya Danieli ukiangalia katika ile fungu la 20, fungu la 20 linasema, naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti za huzuni, sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa? Fungu la 22 linasema Mungu wangu amemtuma malaika wake kama nilivyosoma, na inaonyesha ya kuwa Mungu ndiye aliyemuokoa Danieli. Dario alikuwa anafahamu maisha ambayo Danieli alikuwa anaishi. Ndio maana aliposikia hizi tuhuma kuhusu Danieli katika fungu la 14 alisikitishwa sana. Katika fungu la 14 nasema, basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Mfalme alijua tabia ya Danieli. Kwa hiyo tunapoangalia hapa anapomuuliza hili swali, Danieli, yule Mungu wako amekuokoa. Huyu alikuwa sio miungu ile ya mataifa ambayo Danieli, ambayo wale Wamedi na Wajemi walikuwa wakiabudu. Huyu ni Mungu yule aliye hai. Na unaona namna ambavyo Danieli anaweka mtazamo wake kwa yule aliye hai, kwamba Mungu katika ile fungu la 22, Mungu wangu amemtuma malaika wake. Huyu Mungu ni Mungu wa Danieli, yupo katika mahusiano na Danieli. Ndio maana anaonyesha uhusiano wa karibu kati yake yeye na Mungu wake. Naona wakati maadui za Danieli wanajaribu kumuua kupitia kumfungia ndani ya lile tundu la simba, Mungu pia alifunga midomo ya simba ili kumuokoa. Mungu tunayemtumikia yu hai, anasikia, atatenda, anajibu. Yu hai kwa sababu hata pale ambapo mambo yanashindikana anaingilia kati. Yu hai kwa kuwa anatutetea hata pale tunapoonewa, anatupigania hata pale tunapokosa nguvu, anatukirimu hata pale ambapo hatuna lolote, anatupatia faraja hata katika michafuko na machafuko ya dunia hii. Yu hai kwa sababu ndio maadui watajaribu kutufungia ili tuuawe, lakini Bwana atafungua hiyo milango ili atuokoe. Haleluya! Kwa nini uishi na hofu wakati unaishi ndani yake, wakati una tabia ya maombi, wakati unamtegemea kama Mungu wako? Hata ajaporuhusu kifo kikupate, endelea kumtumaini. Ndio maana tunamwona Paulo katika kile kitabu kile kitabu cha Wathesalonike, samahani, kitabu cha Wakorinto, anaongelea kuhusu mwiba ambao Bwana alimruhusu aendelee kuwa nao, udhaifu wake, mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Lakini Bwana alimwambia, neema yangu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Paulo anakuja kukiri na kusema ya kuwa Hata nitakapokuwa dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Na anapokuwa mdhaifu anamtegemea Mungu pale ambapo anahisi ya kwamba Bwana bado hajatenda kuniondolea hii changamoto, bado anakuwa na nguvu kwa kuwa neema yake inatosha. Hatumtegemei Bwana pale tu atakapotutendea kadri tunavyotaka. Tunamtegemea kwa sababu yeye ndo ameshikilia maskani ya ulimwengu. Yeye ndiyo baba yetu, yeye ndiye atupendaye, yeye ndiye atujuae, na hatuna hofu tukiwa ndani yake. Unajua, Danieli alikuwa hana hatia, na Danieli anamwelezea mfalme, japo alikuwa amesingiziwa, yeye hana hatia, na kwamba hakufa ni ushahidi kwamba yeye alikuwa ni mwaminifu. Alikuwa hana hatia mbele za Mungu na hana hatia mbele za Dario, na aliendelea kuonyesha imani yake kwa Mungu. Danieli aliendelea kuwa mwaminifu hata kama alikuwa hana hatia. Maisha yake yalikuwa safi kwa mfalme na pia kwa Mungu. Danieli aliendelea kuwa mwaminifu na kuendelea kumdhihirisha Mungu hata pale alipokuwa anapitia changamoto. Je, tutaendelea kuwa hatuna hatia katika magumu ambayo tunasingiziwa? Bado tutakuwa waaminifu katika kuja kanisani hata kama kuna matatizo kule kazini, matatizo katika ndoa zetu na familia zetu, matatizo shuleni na changamoto. Tutaendelea kuwa waaminifu hata kama tunapitia changamoto katika biashara zetu. Bado tutakuwa waaminifu katika kuja kwenye maombi, majuma yetu, kushiriki katika juma hili ambalo liko mbele yetu, kuongeza washiriki katika mwaka huu wa 2024. Tutaendelea kuwa waaminifu katika kutoa sadaka zetu na zaka zetu kwa uaminifu. Je, tutakata tamaa na kusema acha nitafute dunia kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi sana, au tutakuwa na maisha ya maombi? Tunajua kisa kilivyoisha, namna ambavyo wale waliokuwa wamemsingizia Danieli ndo walitupwa katika tundu la simba katika fungu la 24. Lakini nipende tu kuongea fungu la 25, namna ambavyo Mungu anadhihirishwa tunapokuwa na tabia ya maombi. Fungu la 25 nasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Tutaendelea kuwa waaminifu. Mafanikio yako yatakuwa ni kwa sababu ya tabia yako ya maombi katika mwaka huu wa 2024. Maisha yetu ya maombi sio tu katika siku hizi 10. Maisha yetu ya maombi sio tu tunapokutana na changamoto, sio tu tunapoanzaga mwaka, sio tu kama mazoea au kidijitali kusema kwamba nitakuombea au tunaombea hii sehemu. Maisha yetu ya maombi yanapaswa kuwa tofauti katika mwaka 2024. Kwa nini usiseme kwamba mimi binafsi, mimi kama familia, sisi kama kanisa tunataka kuwa na maisha ya maombi. Tunataka mwaka wetu uwe tofauti. Tunataka kumlilia Bwana kupitia maombi yetu. Tunataka kumlilia Bwana hata katika changamoto tunazokabiliana nazo. Tabia yetu itakuwa ni tabia ya maombi, kitu ambacho ni natural, automatic katika maisha yako, kwenda kwa Bwana, sio wakati wa shida, lakini kumshukuru pia, kumsifu, kumpa sifa na shukrani kwa yale aliyokutendea, kuomba toba, kukaa miguuni pake, kuruhusu hata katika uzee wako, hata katika ujana wako, Mungu ndio atambulishwe kama kiongozi wa maisha yako kupitia maisha yako ya maombi.
Wangapi wanasema siku ya leo, Mungu nisaidie niwe na tabia ya maombi katika huu mwaka. Ndiyo, najua mwaka tofauti ilikuwa tofauti, lakini mwaka huu naomba niwe na maisha ya maombi mimi. Nasimama pia ukiwakilisha familia yako, lakini pia ukiwakilisha kanisa letu, kwamba mwaka huu nataka uwe tofauti. Kama mwanakwaya nataka tuwe kwaya ya maombi. Kama idara ya wanawake tuwe wanawake wa maombi. Vijana wanatukasa tuwe watu wa maombi. Viongozi tuwe kanisa la maombi. Tukitambulishwa hivyo, ushindi ni hakika, ushindi ni dhahiri. Tutakuwa kanisa lenye amani, lenye umoja, lenye ushikamano, lenye mafanikio, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Wangapi wanasema hivyo? Kwa nini usisimame? Roho yangu amka sasa, mara jitai.